Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pambano langu limeisha salama na namshukuru Mungu nimeweza kumaliza pambano nikiwa salama kabisa. Mpinzani wangu naye pia amemaliza pambano akiwa mzima, ila usiku wa jana ukuwa ni bahati yangu. Tumemaliza raundi 10, mwenzangu kapata kwa pointi na sio kwa upendeleo, ni kwa pointi ambayo majaji wamescore kwa haki vizuri, kwa sababu alinizidi katika pointi. Mwenzangu jana yeye alipata pointi nyingi kwa sababu performance yake ilikuwa ni nzuri zaidi kushinda mimi usiku wa jana, na hilo siwezi kuliwekea excuse yoyote ile. Mimi ni bondia, mimi ni mwanamichezo ambaye najua kuna kupoteza, kuna kushinda, lakini nawaahidi mashabiki wangu, nawaahidi marafiki zangu ambao mnanisapoti kwa moyo mmoja, mpo nami kila wakati. Tarudi very strong zaidi, kwa sababu nimejifunza kitu katika pambano lile. Kitu ambacho kilichoniangusha ni kuto kupiga ngumi nyingi kama nilivyokuwa napiga mwanzo, kwa sababu ya kupanda uzito kilo 2, yani uzito division 3 juu ni nyingi sana. Kwa hiyo nahisi kile ndio kimenipa uzito. Ngumi ambazo nilikuwa napiga ni chache kushinda za mpinzani wangu, lakini mechi ilikuwa ni mechi kubwa sana. Mechi mashabiki walienjoy, mashabiki wa Australia walioitazama mechi live na waliotazama katika vyombo vya habari wameenjoy sana. Mechi ilikuwa ni tough, mechi ilikuwa ni kubwa na wameenjoy mashabiki. Lakini namshukuru Mungu katika mkataba wetu kuna rematch ambayo ipo ya kilo 58. Kwa hiyo atashuka tena kilo 1 kushuka chini kunifuata mimi. Mwenyezi Mungu atajalia, nimeshajua makosa ambayo nimeyafanya na nitajiandaa vizuri kwa ajili ya kuweza kuhakikisha ninafanya vizuri katika mechi ijayo. Mimi ndo hilo tu, na nashukuru kwamba nashukuru kwa sapoti zenu, nashukuru kwa maombi yenu wote kwa pamoja. Asanteni sana. Mimi ndo hayo, tunawashukuru sana.